Mwingine tumejipanga vema katika kuhakikisha kwamba tunarasimisha wakulima wa zao la alizeti. Katika mwaka wa fedha 2022/23 MKURABITA tumejipanga vema kurasimisha wakulima wa zao la alizeti. Dhana hii inatokana na matakwa ya serikali ya kuweza kuongeza kiwango cha mafuta nchini. Utakumbuka miaka michache iliyopita kwamba mafuta yalipungua kwa kiasi kikubwa, hali iliyopelekea serikali kuweza kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi kwa gharama kubwa sana. Kwa kupitia MKURABITA sasa katika kutekeleza mkakati wa serikali wa kuweza kuongeza kimo au kiasi cha mafuta, basi MKURABITA imejipanga kurasimisha wakulima wa mazao ya alizeti ili sasa mwisho wa siku waweze kulima alizeti kwa wingi zaidi na mwisho wa siku tuweze kupata kiasi kikubwa cha mafuta. Kwa kuanzia, MKURABITA imejipanga kwa mwaka huu kuanza katika wilaya za Dodoma pamoja na Singida. Kwa Dodoma tutarasimisha wakulima wa Bahi, Kondoa, Chemba. Lakini kwa upande wa Singida tutarasimisha wakulima wa alizeti Iramba. Lakini mpango huu unategemewa kwenda kwa muda wa miaka 5. Lakini kwa kuanzia tumeanza na hizo wilaya chache, lakini baada ya miaka 5 tutakamilisha mikoa yote hii miwili ya Dodoma pamoja na Singida. Lengo likiwa lile lile, kuwawezesha wakulima waweze kuachana na kile kilimo cha kuproduce mazao kidogo, mavuno kidogo, mwisho wa siku hata mafuta ndio haya yanakuwa ni madogo, lakini baada ya kurasimishwa watapata wasaa wa kuweza kupata mitaji mikubwa na kulima kilimo chenye tija zaidi ambacho ndio kilimo biashara kwa minajili ya maonyesho yetu hata haya ya Nane Nane.